Yes. Karibu katika this special service. We are not going to take much time ndio tuweze kujua how we are going to operate this week. Sister Daisy will be going on Saturday. Utakuwa unaenda Murang'a.
Murang'a.
Is it true?
Yes. Yes, Murang'a.
Atakuwa accompanied na Brother Jomba and we wish you well. Maybe unaweza sema one word.
Bwana asifiwe.
It's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Kaa chini. And now to the woman of the hour, Sister Naomi. Tafadhali, hata I don't want to spoil the fun. Pigieni makofi tafadhali, pigieni makofi. Sister Naomi will be going to Canada in the next 72 hours. Amen.
God have mercy upon us.
Sitaki kusema mengi, maanake unajua sasa huyu ni mtu ako na upako.
Mm.
Kindly.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good morning huko nyuma.
Good morning.
Jinsi mchungaji alivyosema, hakika ni kweli. Yote ni kweli na yanatimia.
Yes.
Ninaondoka naelekea upande wa Hibiscus in Canada.
Oh, wow.
Yes.
Ah, jamani.
Na niko na ushuhuda. Nimetumaini kutoka 2015 kwenda upande wa Canada, yote yanagonga mwamba. Hakika nilipopatana na mchungaji akanipatanisha na kikundi, nikaongea nao WhatsApp, nao wakanipigia, na within 2 weeks ndio huyo mimi naenenda.
Amen. Amen. Yes. Ah.
Asante.
Naomi, hatutaki usimame sana, manake watu wanapanda ndege. You know, Sister Daisy atakuwa anaenda hapa Murang'a. By 7:30 atakuwa amerudi. 7:30 atakuwa amerudi. Brother Jomba atakuwa amerudi. But for Sister Naomi akienda hata sijui kama tutamuona tena. All we can say, ukifika Canada, wasalimu, tell them we love them na usitusahau, wangu kumbuke bado ushirika uko.
Yeah. Hallelujah.
Yes.
Pastor, kanisa inaweza nituma na salamu?
Yes. Salamu nilikuwa nimeongea na Archbishop na nikamsalimia na nikaongea pia na Bishop na all the pastors na nikawasalimu. We even have a WhatsApp group, so there's no need tukutume na salamu.
Okay.
The reason I'm sending Naomi na salamu ni kwa sababu si hata nyinyi mnajua. Amen. I guess yes.
Pastor, unatuficha hao wa kikundi hatujasikia Sister Naomi ni wanaitwa aje?
Wanaitwa Seed Travels. Ni kitu nimeishi kuwaambia.
Okay.
Seed Travels na wako town, Ambank House, 14th floor.
Oh, yes. Oh, yes. Okay.
Sawa basi.
Ukienda uongee nao. Amen. Tusimame tuweze kuomba.
Okay, asante.
Unastahili kuabudiwa.
Na.
No, no, no. What is wrong with Delito? Delito nimeenda kwake nasema tuwekewe Mugithi and the guy is busy there amechukua remote hadi anaweka Cocomelon. Surely mzee kama mimi I'm found napatikana mahali wa mtu anasikiza Cocomelon. No, no.
Ako, hey, hey.
Hebu kidogo.
Nimekutafuta sana ako.
Just a minute, just a minute.
Yes. Hey, ako, let me stop the engine. Siku mingi, siku mingi sana ako.
Huh?
Karibu. Eh?
How are you? How are you doing?
I'm fine, thank you.
Nani anapatia wewe gari ya haya?
Ah, hii si haya, anko, hii ni yangu mpya. This is my new baby. Nashukuru Mungu.
This is your new car.
Yeah. This is my new car.
How are you able to buy a car and your father ako na bado kinyozi?
Uncle, si about kinyozi, ni about
Your father ameiona? Has your father seen it?
bado. Si ndio nilikuwa nataka nikubariki kwanza ndio twende hivyo.
Eh?
Uncle, uliniambia ni hajaiombea, uliniambia ukinisomesha matunda ndio hii.
Haujaniombea hii? Hebu fungua mbele tuione. We must even dedicate it to the Lord. Si ni hapa?
Uncle, si video ukiacha nifungue hapo.
No, no, hii mambo ya hii gari. Na vile spare part ama hii utatoa wapi spare part?
Spare part uncle, saa hii una ship hizi vitu kutoka majuu. Very easy. Yeah. Just open it tuone ni mpya. Look at the car.
Shika gari wili tuiombee, shika tuombe.
Aje amefurahia. Tuombe. Acha nifunge. Amen. Na nilikuwa nimesema baraka kwako itaniokolea. Asante.
Father, we bring this young man in front of you. You have seen the way he has struggled. Their family has struggled. 1994 wakati babake alinunua baiskeli, akakuja na akasema anataka kubeba kila mtu.
Uncle.
It was not in vain. Akanichukua akanifikisha Giathenge.
Tukarudi baiskeli ikatoboka. Let this boy not struggle with this machine. Hata kama mafuta itamlemea.
Uncle, mimi niko sawa na mafuta.
Amen. Iko sawa. Sasa ile mambo ingine ulikuwa unaniambia ya Canada.
Lakini uncle, In fact, that was the next story. Uncle, I'm privileged kwenda Australia, not even Canada.
Australia.
Yeah. Yeah.
Na wewe ni kama mambo yako inaenda mzuri sana.
Nenda. Yeah, Baraka, Baraka unaenda pole pole.
Can you give me the key nifanye test drive?
Hapo ndani. Na nilikuwa I'm going by the on August. Yeah, this. Nenda August. Na tulikuwa tutakata hiyo siku kuja niambie.
Unifungulie hata mlango.
Yeah, sorry uncle. Hey, uncle.
Hmm? You know kama sio mimi hii gari ungepata.
Na ile na iko wapi uncle?
Eh? Ile maombi na kuombea every day, every morning, every morning.
Amen. Amen. Amen uncle. Amen uncle. Mimi nilisema nikipata nakuja kwako.
Leta funguo.
Na gari yako iko wapi uncle?
Leta funguo.
Pole pole unaweza angalia tu hapo pole pole. Yeah, sasa unaona dashboard iko mpya, very automatic, by the way ni automatic. Yeah. Si ile yako ile manual. Si unaona?
Lakini mambo ya gari digital electric. Sitaki kuja uendeshe hiyo car, it is good.
Uncle, haiwezi nisumbua hapo.
Hope haitakusumbua. That's just my prayer.
Yeah.
Okay, thank you.
Lakini uko salama? Naweza kupea test drive.
Basi uende mahali ulikuwa unaenda, I have phone calls to make. It is a good car. Hope your father afurahi. Manake vile anakuwa na mood swings.
Mimi pia naona sawa. Sawa uncle.
Yes, Maina. Unaweza nisachia number plate? Uniangalilie hiyo gari ni ya nani? Yes, uniangalilie KDM. Niangalilie KDM.
Uncle.
Acha nikutumie picha instead. Let me just take it. Haya, tutazungumza. Reverse haraka haraka, reverse haraka haraka.
Nafika town.
Rudi, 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 rudi.
Nafika town tuende uncle.
Rudi. Hii familia kwani? My goodness. They've started to shine. Maina, umeangalia number plate? Oh, I give you some time. Okay. Volvo. Okay. No, uniangalilie pia the market price. Thank you. Jesus.
Hey, manze niko njaa.
Bro, utatutoa wapi kwanza?
Kai.
Munanicheki.
Eh, na unaenda wapi?
Munanicheki. Leo naenda form. Leo mimi sikai hapa.
Umeng'ara hata mtu hawezi jua unatoka ghetto.
Leo acha ufala.
Ewe, excuse me.
Hey, uncle.
Eh? Uko aje?
Niko poa uncle, umetutembelea.
Aha.
Hey, leo at least.
Waje?
Mko salama? Yaani kazi yenu ni kukaa tu.
Eh?
Just chilling.
Kama
Maisha yenu ni chilling.
Eh,
Eh?
hata tulikuwa tunafikiria kwenye hata lunch.
ndio tutatoa food.
Do you know what your age mates are doing in other countries?
Hata tumekuwa.
Ama nyinyi ni kukaa tu.
Eh?
Eh? Mnajua nini inafanyika in other countries? For example, hata Germany. Eh? Watu your age, they are driving cars.
Hmm?
Canada, they are driving cars.
Lakini bado hatujamaliza shule.
Yeah? Ati hamjamaliza shule, kwani hao wamemaliza? Education stops when? We iache? Eh? You same age wanaendesha magari. Lakini wewe hapa saa hii you're dressed to go out with your boyfriend. Eh? Wewe saa hii unafikiria tu rubbish nonsense. Eh? Hang out with the right people. Eh? Si mnaona hapa mtoto wa Dorothy si alienda? Alienda Canada.
Wapi? Eh.
Eh? Na saa hii nasikia wanatafutia the last born. Wameongea na watu wa Seed. Pia yeye aende Germany.
Mm.
Eh? And I'm talking with them. Pia niko na marafiki huko and I usually talk with them. Hang out with the right people.
Sisi hatuko naye.
Mimi saa hii when I'm called by John ule ako Germany, unajua ananisalimia kivipi?
Aje.
Guten Morgen. Na mimi pia namsalimu Morgen Garten.
Ai, mbona inakaa uongo?
Hiyo ni ya wapi?
Hiyo anko si salamu ya Germany.
Saa hii when your boyfriend anataka kukuambia anakupenda, anakuambia nini? I love you. A very basic name. Huko wanasema Gazin Dumbo.
Ai.
Ameanza stori zingine za
Hadi anko hata kama tuko ghetto.
Eh. Si I love you nini?
tugazi ai.
Sasa si mimi nawaambia.
Ai.
Unajua Kenya nyinyi bado hamjaona mambo. Hapa archives, acrobats si wanakuja hapo na nini sijui wanameza moto.
Eh.
Na wanatoa tena na mdomo.
Na wanatoa tena na mdomo.
Eh. Eh.
Do you know what happens in Germany?
Ah.
What?
Germany acrobats wanameza kiberiti. Ananyamba moto.
Ai, anko hapana, hii story yako hapana.
Wewe ngoja acha kutudanganya hata wewe.
Hizo ni stori za jaba. Ai.
Ai.
It's okay. Mimi sitaki kukaa ni kama nawaforce, but just know if you want to change your lives,
Wacha tukatafute watu wa Seed tukajionea ukweli hii yako.
get in touch with the right people.
Uncle, usinipe lift.
Ah, naenda kuosha gari. Wewe si na can you dress properly?
Tuachie basi anko na
Dress properly.
Jakula.
Leo siwaachi. Si mmecheka? Si mmecheka mkanifanya nikae mwenda wazimu?
Sawa tu.